Yeah, ndipo na mwenyekiti wa chama cha mapromota nchini Tanzania akiitwa Ernest Evarist maarufu kama Mopao. Kubwa ni tukio ama la simanzi la mwanachama wao ambaye anaitwa Patrick Kessy ambaye ametangulia mbele ya haki, na tazungumzia na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari?
Mzuri tu, habari za majukumu.
Pole na msiba ambao mmeupata.
Ni jambo ambalo kila mwanadamu linamkuta, lakini kama unavyofahamu msiba wanasema usikie tu kwa mwenzako. Kwa hiyo tumepokea, unajua sisi kwa tuna group zetu za mchezo ya ngumi. Kwa hiyo niliona hiyo taarifa kwenye groups, nikapiga simu kwa watu kadhaa kuthibitisha. Basi ni kweli huyu bwana ametotoka. Ni msiba mzito ambao umetukuta sisi wakuzaji na wadau wa ngumi kwa ujumla wake.
Mara nyingi mmekuwa mnakaa katika vikao mbalimbali vya chama na vitu vinginevyo. Kipi ambacho nakumbuka ambacho alikuwa nacho Patrick Kessy katika eneo la kazi kwa ujumla?
Patrick wana kampuni inaitwa Mo Green. Mo Green ni kampuni ambayo imekuja kwa kasi kubwa na imefanya pambano kubwa kwa mara ya kwanza pale Morogoro, mara ya pili pia pale pale Morogoro, nadhani mara ya mwisho pia walitaka wafanye Dodoma, lakini mambo nadhani hayakwenda sawa. Lakini unapoona promoter anapokuja, ina maana tayari anakuwa na nia njema, na nia njema tuliiona katika kampuni ya Mo Green. Kwa hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu mwanadamu anapanga na Mwenyezi Mungu ndio anapanga zaidi kuliko sisi wanadamu. Lakini Mo Green walikuja vizuri na ni tegemezi lilikuwepo kwa vijana wetu, kwa sababu promoters sasa hivi lazima tumpate promoter ambaye mwenye nia ya kufanya mapambano ya kweli na vijana waweze kupata ajira na waweze kupata renki zao, kwa sababu kama unafahamu bondia anapopigana basi kuna faida mbili, kuna faida ya kipato na faida ya kupanda renki. Kwa hiyo Mo Green ni ukurasa wa vijana, ni kama daraja au ukurasa wa kupita ili kwenda kutimiza mafanikio yao, na hiyo nia ilikuwepo na tulikuwa tunaona sisi kama Wakongo katika kuandaa mapambano ya ngumi nchini. So far mimi ni mwenyekiti na kamati yangu ndani ya chama kwa maana ya viongozi wenzangu. Tumezungumza asubuhi hii na tumeweka mwakilishi wetu ambaye ni Kaiki Siraju, nadhani mnamfahamu. Yeye aweze kufuatilia kwa karibu tupate ratiba nzima kwa wahusika zaidi wa msiba huo, basi na sisi tuweze kuangalia tunaanzia wapi, lakini so far mambo mawasiliano yanaendelea kufanyika ili tujue utaratibu mzima wa Mo Green, kwa mkurugenzi wa Mo Green Bwana Patrick, utaratibu ukoje, atazikwa wapi, atazikwa saa ngapi, lini na vitu kama hivyo. Na Mo Green ile ina vitu vingi. Kwa bendi alikuwa nayo, baadaye pia akaona kwamba lazima aje tena kwenye boxing kutoa mchango wake, na alikuja vizuri kweli, kwa sababu tunaona wengi wanakuja na nyinyi wenyewe pia ni mashahidi, lakini wanakuja kama vile kuja kupata kitu. Wanalenga kwamba aje apate kitu. Na sasa Mo Green alikuja kama vile kuja kusaidia vijana kama ni faida baadaye, na ndio hata mimi MOPAO wakati naingia ndio nilipokuwa nimeingia kwa staili hiyo, ndio mpaka leo utakuta bado nipo. Alikuja kwa ajili ya maslahi, baada ya mapambano mawili hutamuona tena. Lakini Mo Green alikuja kikazi, tuseme kikazi, kusupport vipaji, watu waweze kufaidika na yeye, na walifaidika baadhi yao, lakini tuseme utamu umekatika mahala hivi. Pengine tungetegemea makubwa zaidi ya yale ambayo tumeyaona, kama ambao tunaona sasa hivi kwa maponda wengine ambao wapi wamekuja. Kwa hiyo ni pengo kubwa kwa kweli, ni pengo kubwa.
Mambo mawili ambayo umejifunza kutoka kwake.
Kwake kwanza ni uthubutu. Uthubutu, unajua kwa uandaji wa ngumi si jambo jepesi. Si jambo jepesi. Ndio maana utakuta anayekuja kwa nia njema, kwa nia ya kupata anakimbia, kwa sababu biashara ya kuandaa ngumi inategemea wadhamini. Unaweza ukaandaa ngumi ukategemea utapata wadhamini, wadhamini ukawakosa. Kwa hiyo lazima utoe akiba yako mfukoni ili lengo lifanyeje? Litimie. Kwa hiyo kama huna nia njema, kutoa tena pesa mfukoni nyingine kuongeza pale ili upate uweze kufanya jambo liende, kama ni maumivu yabaki kwako wewe, hiyo ni roho nyingine tofauti. Kwa hiyo Mo Green alikuja hivyo kwa maana yes.
Kwenye darasa kwa anajitoa sana, anatoa.
Kwa hiyo watu kama wale ni wachache sana. Ni wachache sana katika maisha. Kwa hiyo mimi binafsi kama ni mwenyekiti na najua uandaji wa ngumi ugumu wake, kwa kweli nimepoteza mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni tegemeo langu mimi kama mwenyekiti wa promoter. Kwa sababu anapoandaa yeye, hata mimi nisipoandaa basi najua kuna vijana ambao mimi wananipigia simu bwana MOPAO, lakini najua akiandaa Mo Green basi kuna nafasi pale zinatokea, vijana wanaweza kupata ajira na kuongeza hizo renki zao.
Mwisho, rai yako?
Ada yangu kwa Watanzania, tumuombee dua ndugu yetu Patrick. Naamini timu yake tutawasiliana hapo baadaye, tutazungumza zaidi, na niwaombe pia timu yake wasisite Hayo ni mtihani tu wa kawaida katika mwanadamu, lakini nia ya Patrick basi iendelee kuwepo, kwa sababu Mo Green naamini ni kampuni kubwa, ina uongozi wake. Kwa hiyo wasione kama ni vile ndio mwisho hapo, hapana. Watanzania wadau wanatarajia kuona makubwa zaidi kutoka kwa Mo Green. Kwa hiyo uongozi wake ule ukae, basi waweze kujipanga upya, tuone mambo mengine zaidi ili kuweza kutimiza yale ambayo alikuwa anataka afanye marehemu.